Kusema na watu wangu, washeni data watu wangu. Catflow Online TV mnaijua, Tilimpowaji hivi mnamjua, Sinjo Boss Boss hivi mnamjua. Washeni data tukutane new flavor, washeni data tukutane mahakama. About all platforms. Watu wangu, washeni data tuongee, tunakutana na tunawapenda, vipaji vipya vipya visogee, stori za mjini ndo agenda. Oof, let's talk my people.
Yo, what's up, ladies and gentlemen? Call me T E W Y, Tell Official, Tell Mnyamwezi, Tell Mpoaji. Huu ni msimu wa pili wa watu wangu, yaani ndani ya watu wangu tukijoin tunakuwa wengi. Leo ndani niko na burudani kibao sana. Toka msimu wa kwanza, huu ni msimu wa pili. Leo ndani niko na Waarabu Dancer. Ni aje mazee?
Ya, safi.
Oya, safi safi.
Kama kaa, mbona kinyonge wazee?
Good kabisa. Sisi tujiko kwa kinyonge.
Tuko wapi yani, tuko wapi la kutosha?
Mzuka?
Zuka.
Tuko good kabisa.
Nafurahi vipi kuwa ndani ya watu wangu?
Kwanza cha kwanza kabisa yani kwanza tumefurahi kwa sababu ni nafasi kubwa mmetupa. Umeona? Yani tumefeel happy sana. Ingawa kuna watu wengine hawajafika, lakini tumekuja kuwakilisha kama Waarabu Dancers tukiwa na mwanangu Geo hapa.
Kabisa. Safi.
Yeah.
Unajua mimi mzee ni mshabiki yenu mkubwa, niseme kwa namna hiyo, cause nafuatilia sana kazi zenu na posti zenu.
Sasa.
Kuna posti nilikuta Instagram nyie Waarabu Dancer mkiwa na Mheshimiwa Nape Nnauye. Ile posti ikoje?
Ah.
Tulikuwa na
Mheshimiwa Nape.
nadhani ilikuwa ni kusherekea ile ushindi ambao sisi tulikuwa ni washindi wa pili katika Tulia Street Talent, ilikuwa ni 2022.
Ndio.
Tulikuwa washindi wa pili, kwa hiyo tulikuwa tunakabidhiwa vile vyeti vya ushindi wa pili. Ndio tuliwekewa kama party mle Tugimbe.
Ndio mkaweza kukutana na mheshimiwa.
Ya.
Alafu kuna jambo mimi nashindwa kulielewa. Mna ukaribu gani na Mheshimiwa Tulia Ackson? Nikifuatilia sana posti za Mwarabu anasema mama, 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 mama.
Ya.
Ni vipi, ikoje hiyo?
Kwanza ambacho inabidi watu wajue, sisi na mheshimiwa anatuchukulia kama watoto zake, cha kwanza hicho. Kiachana nje na kazi, sisi anatuchukulia kama watoto zake na sisi pia tunamchukulia kama mama yetu. Jinsi tunavyoishi naye, anavyotupenda na sisi tunavyompenda. Kwanza mnamjua kabisa Mheshimiwa Tulia ana mashindano yake ambayo ameyatengeneza ya Street Talent Competition, kuachana na ngoma. Ila sisi tunashiriki sana kwenye hayo mashindano. Tunashiriki kwa sababu pia tunamsupport yeye, pia tunajisupport pia sisi wenyewe kwa sababu ya kuongeza kitu, umeona. Na hamna mashindano ambayo hatujashiriki ya mheshimiwa. Kuanzia pindi, yani toka yameanza, sisi tumeshiriki yote na tulikuwa tunafanya vizuri, na pia anauona uwezo wetu, anaona juhudi zetu, tunavyojipanga, tunavyopambana, tunavyojituma, umeona.
Ndio.
Basi yeye mwenyewe pia anashuku tuendelea kutusupport watoto zake, umeona, na anatusupport kwa vitu vingi sana, umeona. Kwa hiyo sisi hatuna budi kuendelea kumsupport mama na kumpenda zaidi na kumheshimu na kufanya kazi zake kwa bidii
Kuna mchango wake wote mpaka hapo mlipofika?
mkubwa sana sana. Yaani mpaka mnakuja kusikia Waarabu Dancers. Ehe, yani ana mchango mkubwa sana kwetu na ndio yetu sana. Anatusupport kwa vitu vingi sana. Umeona? Hamna jambo pale tumedondoka mama yetu atusupport na tukamwelekeza shida zetu, atusaidie kwa lolote. Umeona? Kwa ana mchango mkubwa sana kwetu. Hasa kwenye sanaa yetu hii hapa. Ehe, ametusaidia vitu vingi mpaka leo tunaitwa Waarabu Dancers.
Waarabu Dancers. Wazee, hivi mpaka sasa hivi tumepanda stage kubwa ngapi?
Sasa hizi ni nyingi sana. Kiukweli hatuwezi tukazungumzia. Yaani ni nyingi sana mpaka si wenyewe sasa hivi hatuwezi tukazungumzia, ingawa ilikuwa ni ndoto zetu.
Panda stage kubwa.
Ya, ila kwa sasa hivi hatuwezi tukajua ni stage ngapi toka tumeanza kupanda stage.
Tunaweza tukazungumzia stage ya Wasafi Festival
Ya.
Naizungumzia pia.
kwa ufupi.
Pia sisi pale tulipata nafasi ya kupanda stage ile pale.
Ndio.
Tena tulipanda official. Sio kwamba tulipanda na msanii, ila tulipanda kama wasanii ambao ni Waarabu Dancers. Tulipata nafasi nzuri pia. Pia hiyo ilikuwa ni nguvu ya pia ya Bi Mkubwa Tulia, alisupport pale. Tukapata nafasi, tukapanda, tukaperform hivyo yani.
Kwa ni mchango mkubwa wa mama ambao umefanya mpaka tukapanda stage ya Wasafi Festival.
Ya, ni mchango mkubwa wa mama pia na uwezo wa kitu ambacho tunakifanya. Unajua kama ukiwa una bidii na kitu kinaonyesha kwamba una bidii, kwa kinakufanya wewe sehemu give up kwenda sehemu fulani. Ila ukiwa huna bidii hata maza naye hawezi kukusaidia, unajua? Kwa hiyo si kuna kitu tunakifanya ndio maana maza naye anatupa nguvu ya kutusaidia. Kwa hiyo kuna kitu tunafanya ambacho ni kikubwa mbele.
Ya, alafu kuna swali. Hivi mnazungumzaje muonekano wenu wa leo wa kuja wanafunzi?
Huu ni muonekano mpya ambao
Kwanza hilo lilikuwa ni wazo ambalo unajua kama sanaa lazima kila siku uamke na idea mpya na kitu kipya. Unaona? Ili kuandalia mashabiki zako. Nini umewaletea leo asubuhi ya leo umeamkia na nini, umeona? Nakumbuka kuna siku mimi nilikuwa nimeamka zangu nikapata hilo wazo, nikapata idea ya kuwa kama wanafunzi wa shule ya msingi. Umeona? Pia nikawashirikisha wenzangu, nikawaelekeza mwanangu na idea fulani iko hivi na hivi na hivi. Kwenye kundi waga hatupendi, sio kila mtu tukileta idea mwenyewe ataipokea, tutafanya naye. Ambaye hataipokea tunaachana naye.
Mnaachana naye.
Huenda naye ana idea yake nyingine anayofikiria. Ila kwenye majukumu ambayo ya kundi kama inabidi tufanye, ambayo tushaweka sheria, tutayafanya. Ila ka idea kama hii hapa nimepata kama mimi nikiwashirikisha wanakundi, tutaka kufanya tutafanya kwa pamoja. Pia tukitaka mwenyewe atalizia na idea yangu. Kama ndugu yangu hapa aliona idea yangu imekaa vizuri, tukashirikiana, tukafanya kitu na Mungu akabless. In short, kuna juzi fulani tulikuwa tunashutika clip kamoja hivi, tukashuti kakaenda kweli, watu wengi wamekazungumzia sana katika clip, comment zimetoka nyingi sana. Pia hata mashabiki wanapenda yani tuendelee hivi hivi, wana ubunifu na ubunifu mkubwa, unaona. Kwa mimi na ndugu yangu tumeamua tubageni huku kwenye nguo za shule ya msingi.
Kwa hiyo ni mazingira yoyote ambayo mtaitwa Waarabu Dancer mtakuwa ni hivyo. Kwa nyinyi wawili
Inategemeana.
Inategemeana.
na sehemu yenyewe.
Yeah.
Yaani kama ni issue ambayo itatuhitaji labda, unajua kuna issue ambazo unaweza zikahitaji kundi, ila kuna issue ambazo zinahitaji watu pungufu. Umeona kama ile ndio tumechagua ni kwamba leo wataenda watu wawili. Sasa tukaenda kwa muonekano pia tunaweza tukaenda hata watu watatu pia na mwenzetu mmoja akavaa kama hivi, kama tutakubaliana wote watatu.
Ila nyie ndo make creativity ya idea ya kuvaa kwa wanafunzi.
Yeah.
Ni unyama.
Asante.
Ni unyama sana. Yaani inaua, yaani inatitisha sana hiyo.
Asante sana. Sahihi.
Kabisa inaonekana mnapenda kitu ambacho tunakifanya.
Sasa.
Sasa kuna nyimbo mmeitoa ambayo nyie ni dancers, ndivyo? Ile connection tuseme ya unachezaji tulipata vipi?
Toka mwanzo tumeongea sana hapa. Unajua nakwambia uwezo, yaani ukiwa unakuwa unajituma kwenye kitu ambacho unakifanya, sidhani kama kuna kitu kitakupita kizuri. Unaona? Mimi naamini kama Waarabu asilimia kubwa tunajituma sana. Unaona, tunajituma, tunajipambania na tunapambania ndoto zetu kwa sana. Kwa sababu ya hivyo nikiongea, sisi hapa tumeshiriki kwenye mambo mengi sana. Hususa asilimia nyingi tunashiriki kwenye mambo ya Mheshimiwa Tulia. Unaona? Pia sisi hapa tushashiriki mashindano ya kwanza ambayo tuliibuka ni mabingwa namba 1. Unaona?
Ndio.
Yeah. Pia mheshimiwa wa mnaelewa na Diamond wanawasiliana sana.
Kabisa.
Kwa kipindi kile kama Monde alikuwa anatamani aje kushuti Mbeya, umeona? Na pia alikuwa anatamani hajue madansa wa Mbeya wakoje, umeona? Kwa hiyo connection kubwa akaiona iko wapi? Iko kwa mheshimiwa, kwa sababu mheshimiwa ana support sana vipaji vya vijana, umeona?
Ndio.
Na vya Mbeya hususan, umeona? Kwa hiyo moja kwa moja akatu target sisi Waarabu. Alipo target pia sisi tukapigiwa simu na bosi wake na nani? Na Diamond, kwamba bwana kuna ngoma fulani inabidi itumwe, muifanyie kazi, inakuja kushutua siku fulani. Kweli sisi ingawa tulishtuka tukawa hatuamini, tukaona kama labda tunachezewa kama mchezo. Umeona? Basi si cha kwanza waga tunasema kwenye kundi letu, kwanza haitaki tupotezee kitu chochote.
Kabisa.
Ehe. Si kitu chochote ambacho kitakuja mtu atatuletea. Tutakaa nacho chini, tutakiangalia, tukifanyaje, tukiwekeje. Umeona? Kwa hiyo sisi vile ilikuja ile issue, ingawa tulikuwa tuna mawenge kwamba inaweza ikawa au sio, lakini kuna kauli moja sisi tushajiwekea kwamba hatuwezi tukakipotezea kitu.
Kuuzia jambo.
Ehe. Kwa hiyo tukafanya mazoezi kwa bidii, tukajituma kweli kweli. Siku ya kushuti tukajiandaa, ikapigwa simu sehemu tukutane, Tujikuta kweli tunakutana watu wazito, tukafanya kazi kama hiyo ya Diamond.
Mm.
Na pia tulikuwa madansa wengi sana sana. Kwa hiyo msishangae Waarabu kwa nini walionekana sana kwenye ile issue.
Mm.
Ni kwa sababu tulionyesha utofauti. Unajua mimi ninachoamini siku zote ni utofauti. Kama hata wewe mwenyewe wewe hapo ni photography, umeona?
Mm.
Utofauti wako ndio utakufanya wewe si tufanye nini?
Furahia.
Tuendelee kufanya kazi na wewe, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tulifanya utofauti. Choteli Diamond mwenyewe akasema nawataka wale Waarabu wakae hivi washuti kitu chao.
Waarabu. Mm. Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na utofauti pia tulioenda nao pale na jinsi ambavyo tulifanyaje?
Dance.
Kuna watu waliambiwa bwana kuna mavazi hayatakiwi kwenye hii video.
Mm.
Kuna mavazi yalitumwa kama picha kwamba mavazi ambayo inabidi muyavae ni haya na haya. Kuna watu madensa walikuja kufanya vile ambacho walikitaka wao.
Kwa kuvaa mavazi.
Ila sisi tulikifanya walichokitaka wao.
Taka. Je, naweza nikasema kwamba Waarabu Dancer ndio kundi bora Mbeya kwa saizi au unakuwa nakosea?
Kwa mimi hapa
Unajua?
Mm.
siwezi nikasema unakosea au unapatia.
Mm.
Sisi hapo asilimia kubwa sisi tunaangalia mashabiki nini wanataka, mashabiki nini wanapenda.
Mm.
Unaona? Pia kuna makundi mengi sana yanayofanya vizuri.
Mm.
Shida mimi ninachojua tu ni kutofautiana kazi. Yaani jinsi unavyoleta idea yako ndivyo ambapo tunazidiana.
Yeah.
Ndio.
Yaani tuna utofauti pia tuongee tu kwenye makundi, sisi tuna utofauti.
Ila katika kundi la dance ambalo wanafanya vizuri yani kwa Mbeya hapa, ni Waarabu Dancers.
Yeah, hiyo haipingiki. Kusangana hata kazi zinaonyesha.
Mm.
Unajua kuna vitu vingine huwezi ukavipinga. Kusema ukiangalia madansa wa Mbeya wapi wanaofanya kazi.
Umeona?
Wanaoposti vitu kila wakati, labda wana kazi wamepiga kubwa hivi na hivi, wamefanya video kubwa.
Mm.
Unakuta ni wachache. Lakini ambao tunapiga kazi ndio tuna vitu vinaonekana. Huwezi ukawanyima ukweli wao, si ndivyo?
Ndio.
Yeah.
Tukutane mahakama about all platforms. Watu wangu washeni data tuongee.
Unaona kuna box. Hilo box unaweza kalivuta upande wako yoyote ambaye anaona alivute. Ila mtashirikiana katika hilo box wote wawili. Kama umelivuta basi Mwarabu lifungue na ujimwage ambavyo vitu viko humo ndani. Haya. Katika hivyo vitu kuna karatasi tatu hapo.
Ya.
Kwa kila mtu achague karatasi atalochukua yeye.
Aha.
Hilo lilobaki lirudisheni huko.
Kwenye box au tukulete.
Hata umumu. Basi kila mtu atafungua karatasi lake afu atasoma ambacho kimeandikwa.
Sasa kama kimeandikwa Kiingereza.
Utaanza Mwarabu afu utafuata je kusoma kilichoandikwa. Haya Mwarabu, kwenye karatasi lako kimeandikwa nini?
Bwana, mimi karatasi langu limeandikwa nitajie jina la mpenzi wako ni nani?
Yo. Oi. Jeo.
Hakimu bana. Mimi karatasi yangu limeandikwa mpigie simu mpenzi wako mwambie tuachane.
Yo.
Oh.
Tuanze Mwarabu. Katika mahakama haina msali mtume.
Hii mbaya hii.
Hii ndio mahakama ya Tribite.
Mi kwa sasa niseme uongo. Kwa sasa mimi nipo tu.
Bado. Jimbo liko huru.
Mimi nipo.
Yo. Twende kwako baba. Chukue simu, mpigie mpenzi wako afu mwambie tuachane. Saizi hapa tunaweka loudspeaker watu waweze kusikia.
Kama una dakika nikupe, mimi na dakika humu.
Kama una dakika akupe Mwarabu hapo.
Unampigia tu.
Sasa hakimu, wewe swala yote kwamba nikimpigia afu nikishamwambia tuachane.
Wampigie afu mwambie tuachane afu tusikie atasemaje.
Kwa hiyo unaweza yaani wewe mpigie.
Pigie afu weka loudspeaker mwambie baby tunaomba mimi kwa na kuanzia leo naomba tuachane.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Mwarabu mpe simu apige.
Mungu sipatikane.
Bahati yako ni isipatikane.
Hapa na dakika zile kama zimekata.
Wewe mwambie tu tuachane.
Unaweza kutumia message chini.
Basi mimi message nataka niandike namba.
Na akili tu namba kumpigia.
Njoo nikwambie hata mimi namba.
Anaweza akasema tu tuachane, maana mdomo wangu amekaa vibaya.
Ah, wewe.
Uli.
Hii mbaya hii. Rudi nyumbani unalia mimi simu.
Sikia. Sasa ni tuachane.
Weka loudspeaker afu simu isogeze kwenye mic.
Bonyeza 1 kupata mkopo kutoka huduma ya Niwe.
Aish.
Hamna dakika. Ana dakika.
Dakika zimekata. Ah, zile kule amesema anatupa kaka.
Kweli leo mmeamua.
Hii ipo hii.
Hii imeenda, hii mmeamua sawa. Haina shida.
Salamu.
06. Hii ni swala zito.
Maana kwa kuna karatasi ilikuwa ni chaguo lako mwenyewe.
Kweli.
Unachagua tu makaratasi ya ajabu.
Kweli. Sahihi.
Hakika hapa tujaishiwa sisi.
Umeweka loudspeaker?
Nimeweka loudspeaker.
Mbona hii?
Labda tu haiko hewani.
Aiyo.
Inaita hiyo.
Ai, leo imeenda.
Hello?
Halo.
Eh,
Mambo.
poa vipi?
Safi mzima.
Niambie.
Unaongea na Geo hapa.
Nani?
Geo.
Yupi huyo?
Ndio mpenzi wako huyo kweli wewe?
Geo.
Sasa kwa nini wadangaje? Wewe unaongea na Geo waarabu_dancers hapa.
Yupi?
Geo waarabu_dancers, kwamba usikie au?
Ah, tumetumia namba ngeni.
Nimetumia namba ngeni bana, mi Geo.
Geoffrey.
Ah, niambie.
Kwamba unijui sasa.
Eh?
Kwamba unijui.
Hapana, si umetumia namba ngeni ndo maana.
Haya bana. Nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi nataka tuachane.
Eh?
Mimi nataka tuachane.
Ah, poa.
Ya, gani nimepata. Safi. Basi utamcheki afu tuambia ni sehemu ya mahakama. Afu.
Nataka kusema na watu wangu, washeni data watu wangu. Cat Flow Light TV mnaijua, Teli mpowaji hivi mnamjua, Sinjo Boss Boss hivi mnamjua. Washeni data tukutane new flavor, washeni data tukutane mahakama. About all platforms, watu wangu, washeni data tuongee, tunakutana na tunawapenda, vipaji vipya vipya visogee, stori za mjini ndo agenda. Oof, let's talk my people.